Karibuni wanafunzi, tusome Kiswahili. Leo tunajibu maswali haya. Swali la kwanza. Tofautisha kati ya sauti L na R. Kuna tofauti gani kati ya L na R? Tofauti ipo katika namna ya kutamka. Sauti L ni kitambaza, sauti R ni kimadendi. Alama moja. Swali la pili. Onyesha matumizi ya kiambishi kuu katika sentensi. Mama hakunituma. Hakunituma, ile kuu inafanya kazi gani? Kukanusha wakati uliopita. Alinituma, tukikanusha inakuwa hakunituma. Hivyo ile kuu inakanusha wakati uliopita. Alama moja. Swali la tatu. Tambua shamirisho katika sentensi. Mhunzi alimfulia mjukuu wake pete ya shaba. Mhunzi alimfulia mjukuu wake pete ya shaba. Shamirisho huwa ni za aina tatu: kipozi, kitondo na ala. Ili tuweze kuzitambua, lazima tuangalie kitenzi katika kauli ya kutenda, kisha tuanze pale. Kitenzi chetu pale ni fua. Kwa hivyo tuanze kwa kutafuta kipozi. Nini kinafuliwa? Kipozi. Nini kinafuliwa? Pete ya shaba. Shamirisho kipozi, pete ya shaba. Nani anafuliwa? Kitondo. Nani anafuliwa? Ni mjukuu wake. Hivyo mjukuu wake ni shamirisho kitondo. Katika sentensi hii hatukuambiwa kinachotumika kufua, hivyo basi hatuna shamirisho ala. Alama ni 2. Swali la nne. Tunga sentensi yenye muundo huu. Ina nomino, kirai kihusishi, ina kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Nomino, kirai kihusishi, kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Naweza kuwa na nomino kama mlango. Nikitumia nomino mlango, kirai kihusishi pale kitakuwa kipi? Labda niseme aina ya mlango. Kwa hivyo naweza kusema mlango wa chuma. Hasa wa pale ni kihusishi. Chuma ni nomino, basi wa chuma ni kirai kihusishi ambacho kimeundwa kwa kihusishi na nomino. Mlango wa chuma. Katika sehemu ya pili tunahitajika kuwa na kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Mlango wa chuma ulikuwa umenunuliwa. Naam, mlango wa chuma ulikuwa umenunuliwa. Waweza kuwa na mfano mwingine kama vile mwanafunzi. Kirai kihusishi, tukiwa na mwanafunzi tunaweza kusema mwanafunzi wa kwanza. Mwanafunzi wa kwanza. Ya, tuonyeshe nafasi katika orodha. Mwanafunzi wa kwanza alikuwa amefika. Naam, mwanafunzi wa kwanza alikuwa amefika. Unaweza kutaja mifano mingine. Swali hilo lina alama 2. Ukipata sehemu ya kundi nomino alama 1, sehemu ya kundi tenzi alama 1. Swali la tano, andika kisawe cha neno doa. Kisawe cha doa. Doa ni sawa na kasoro ama hitilafu. Alama 1. Swali la mwisho, tambua sifa tatu za mofimu. Tambua sifa tatu za mofimu. 1, mofimu huwa na maana fulani. Lazima iwe na maana fulani. Sifa ya pili, haiwezi kugawika. Haiwezi kugawika. Sifa ya tatu, huweza kuwa neno kamili, naweza kuwa mzizi ama kiambishi. Natumai umepata alama zote 10.
Tuendelee kusoma pamoja, hakikisha umesubscribe.